Kuomba kura hata hii moja, kwa sababu aliitelekeza kama alivyofanya Buhanda. Huyu diwani wenu amepambana sana huyu, wewe umepambana sana, umejitahidi kwa nguvu zako zote. Moja kati ya kitu ambacho umekikosa, na sasa hivi leo nitakwambia, ulikosa mbunge ambaye atasaidia jitihada zako ziwe kubwa. Acha twende nikakuonyesha, na kama una vitu vya hovyo utaniambia, tutavurugana mimi na wewe. Hayo ndio maisha, si chama kimoja. Ndio maana mimi sitaki diwani wa chama kingine. Huyu chama kimoja tutavurugana naye hata kwenye vikao, na kama ni meno tutaumana. Huyu kama nilivyomnasa makofi Ruhomvya wa Kibirizi, nilivyokuwa diwani, yule diwani wa Kibirizi wa zamani huyo hata kuiba fedha, mimi nahangaika natafuta hela ya choo. Hem, sikilizeni story. Mimi natafuta milioni 12 kwa ajili ya kujenga choo cha shule pale, shule ya msingi Mwanga pale, shule ina wanafunzi zaidi ya 1900. Yeye kaenda kalobulobu kwa mkurugenzi, anasema anaenda kujenga choo kimoja kama kile kile cha kwangu, lakini kachukua milioni 36. Umeona hiyo? Nikamwambia mkurugenzi, hizi hela haziendi Kibirizi. Kibirizi wanaibiwa. Hizi hela kama zinaenda Kibirizi, basi ziende zikajenge vyoo hivi vitatu, shule tatu. Lakini huyu mtu anaenda kujenga kama choo kile kile cha kwangu cha milioni 12, yeye anaenda kukijenga kwa milioni 36. Nikazuia hela, akaja juu, yeye mbavu, mimi mbavu, tukanyamatana pale. Sasa yeye jamaa yake na dalali, dalali akaja, oh, unajua Baba Levo unamzuia Ruhomvya mwenzako, kuna namna anapata riziki humo. Nikasema hapana, choo cha shule huwezi kupata riziki kwenye choo cha shule, si analipwa posho, hiyo sio riziki. Nikamwambia kama anataka kwenye hizo hela atoe milioni 12 nipeleke kwanza Mwanga tukajenge choo, na hizo ambazo zinabakia akajenge vyoo kwenye shule mbili. Unajua hoja yake, alileta hoja ina utoto ndani yake. Akasemaje? Wewe Baba Levo unaenda kujenga shule ya msingi, choo cha shule ya msingi, mimi naenda kujenga choo cha shule ya sekondari. Hivi kuna tofauti gani ya mzigo unaoshuka choo shule ya msingi na shule ya sekondari? Si wizi tu, mzigo ni mzigo tu. Mwizi mkubwa yule, na nitahakikisha napambana naye Kibirizi kule atoboi. Kwa lazima mpate mbunge ambaye ni mpambanaji, ni mbishi. Watu wa Buhanda, watu wa Buhanda, tarehe 29 msifanye makosa ndugu zangu. Manake kuna watu ukiwaambia naomba kura, Baba Levo ushapita. Haiwezi kupita bila kwenda kudumkiza kura. Lazima tufike asubuhi mapema kwenda kupiga kura, udumkize kura, alafu nikikutana na wewe nasema Baba Levo kidole hichi hapa, tumeshamaliza kazi. Dalali atafute sehemu pa kwenda. Wangapi tutapiga kura jamani asubuhi? Kweli? Ah. Mimi nashukuru sana. Na washukuru watu wa Buhanda, watu wa Businde. Leo nimetembea sana Businde kwa diwani Masudi. Moja kati ya kata ambayo kwa namna moja au nyingine tunadhalilika watu wa Kigoma ni kata ya Businde. Unajua kwa sababu gani? Ndege zinapotua, tukiwa tuko hewani kwenye ndege, ukipiga jicho chini unaiona Businde. Jamani, eh? Barabara ni vumbi tu.